Unaposikia upepo unavuma, sawa, unatakiwa kusema dua hii, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Sawa, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kheri za upepo huu na ninakuomba unikinge na shari za upepo huu. Alafu mvua inapoanza kunyesha unasoma dua hii, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba mvua yenye manufaa, sawa, mvua ambayo itatupa mazao, mvua ambayo itatunufaisha, sawa. Alafu ukisikia radi imepiga unasoma dua hii, subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi, sawa. Alafu mvua inapokuwa imeisha unatakiwa kusoma dua hii, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumepata mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Allahu akbar. Alafu pale ambapo mvua itaanza kuleta maafa, inanyesha lakini inabeba nyumba za watu, inaharibu mazao, unatakiwa kusoma dua hii, sawa. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirabi wa butuni al-awdiya wa manabiti shajari. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba mvua hii ambayo imekuja na maangamivu ipeleke huko pembeni, wala usiishushe juu yetu, sawa. Ewe Mwenyezi Mungu, ipeleke katika vilima na milima, ipeleke katika ndani ya mabonde na sehemu ya maoteo ya miti. Hii ndiyo dua ambayo tunaisoma pale ambapo mvua inaanza kuleta maafa, sawa. Dua hizi zote Muislamu unatakiwa uzijue na uzihifadhi, uwafunze na kizazi chako, sawa.